Mimi Moshi Abushiri.
Unazungumziaje hao wamewapa leo nanili ili kwenda kumaliza sikukuu vizuri?
Nashukuru, nawashukuru sana vijana wangu. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape moyo kutusaidia sisi wazee.
Muendelee kutusaidia.
Fatuma Sani, nashukuru sana vijana wetu mliotupa msaada, mbarikiwe sana, mbarikiwe, mzeheke kama mimi.
Pili Juma, nashukuru kwa kunisaidia watoto wangu. Mungu awajalieni, aondoleni maradhi, awapeni uwezo, na kesho mpate likubwa riziki, mtuletee, mtulee sisi Wakombi.
Ni mzaliwa hapa hapa Singida, na matatizo yangu mengi na watoto watasomesha sekondari, alafu sina mtu kunisaidia. Na kiomba hichi ninayopata, watoto wangu watakula sikukuu kesho na watashukuru tena, ili mtuongezee nguvu tena, mpe tena, ili wengine tuwe na maendeleo vizuri. Na nasikia hapa kunakopesha mikopo, iko siku nitakuja kuomba mikopo na nitaamini mtanikopesha kwa uwezo mtakaojua wenyewe. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Hawa Shabani Abdalla, nimezaliwa Shinyanga ila naishi hapa Kibaoni. Kwa kweli nawashukuruni sana kwa chochote mlichotupatia kidogo, kinatosha kwa sababu watoto watakula, watafurahi. Na pili, nimeona bango kwamba mnakopesha, iko siku na mimi Mungu akinijalia nitakuja hapa. Nilipo naumwa, nilivunjika mguu, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mimi naitwa Maulidi Mumba, balozi wa Jitulize A. Kwanza nashukuru kwa msaada huu wa chakula kwa ambao kina mama wale ambao wasiojiweza, tunashukuru sana kupata chakula kama hicho. La pili, tunaombea kampuni iendelee kutoa msaada kwa watu kwa kila mtaa na kitongoji. La mwisho, mimi binafsi nashukuru sana kwa sababu wananchi wangu wameshafurahi mpata kidogo, hata kama kidogo, lakini wameshafurahi kidogo cha kupata kidogo ili upate kwa ajili ya sikukuu inayofuatia hapa mbele.
Kwa majina naitwa Tatu Juma, ni afisa mikopo katika kampuni ya PLESLANTA. Tunamshukuru Mungu kwa siku njema ya leo, na pia tunashukuru kwa baraka tulizozitoa japo kwa watu wachache. Tuzidi kumwombea bosi wetu na tunampenda sana bosi wetu, aendelee kuwa na moyo huu wa kujitolea. Pengine kesho na kesho kutwa atapata kikubwa zaidi. Maendeleo katika kusaidia jamii, kikubwa kwanza huwa ni uzima. Tutaendelea kadri ya uwezo wetu na kadri Mwenyezi Mungu atakavyotaka. Tutakuwa tukifanya hivi mara kwa mara, na pia tunamwombea bosi wetu azidi kupata kikubwa zaidi ili azidi kutoa misaada zaidi.
Naam, kwa majina naitwa Josephat Thomas kutoka PLESLANTA Microfinance, na leo tulikuwa na zoezi dogo la kutoa shukurani na kugawa zawadi kwa kaya ambazo hawajiwezi. Hasa zaidi zaidi tumelenga wazee, na zoezi pia limekwisha kukamilika, na lengo kubwa ni kurudisha tabasamu kwa wazee wasiojiweza ambao tunajua kabisa mpaka sasa wanahitaji msaada, na lengo kuu la taasisi ni kurudisha tabasamu kwa jamii. Ili tunalifanya ni kila mwaka, kila mwisho wa mwaka tunatoa tabasamu kwa wale wote ambao tunaona kama kuna kila haja ya kufanya vile kulingana na mazingira ambayo wanakuwa wanaishi.